Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa: umeme wa kuzalishwa kwa nishati ya maji waleta nuru kwa wakazi wa wilaya Mbinga nchini Tanzania, wakazi watoa shukrani. Na leo basi katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutapata ufafanuzi wa methali isemayo kuku havunji ya ile. Karibu. Naam, ni Ijumaa tarehe 14 mwezi Januari mwaka 2022 na mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha karibu katika habari za UN tuwe sote, na kama ilivyo kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunaelekea mkoani Ruvuma nchini Tanzania kusikia namna usaidizi wa Umoja wa Mataifa kwa wakazi wa wilaya ya Mbinga umeanza kuleta nuru kwenye nishati. Lakini kwanza basi tupate habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO limependekeza dawa mbili mpya za kutibu wagonjwa wa COVID-19. Kundi la wataalamu wa miongozo wa WHO wametaja dawa ya baricitinib kwa ajili ya kutibu wagonjwa mahututi wa COVID-19. Dawa nyingine iliyopendekezwa na wataalamu hao ni monoclonal na pia kutoa masharti ya matumizi ya kingamwili hiyo kutumika kwa wagonjwa walio na COVID-19 isiyo kali, lakini tu kwa wale walio katika hatari kubwa ya kulazwa hospitalini. Wataalamu hao wa WHO wamesema mapendekezo ya leo yanatokana na ushahidi mpya kutoka kwenye majaribio 7 yaliyohusisha zaidi ya wagonjwa 4,000 walio na maambukizi ya COVID-19 yasiyo makali, makali na makali zaidi. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu OHCHR imeeleza kusikitishwa kwake na ripoti nyingi inazoendelea kupokea kuhusu vifo vya raia na uharibifu wa mali za raia kutokana na mashambulizi ya anga katika eneo la Tigray nchini Ethiopia. Takriban raia 108 wameripotiwa kuuawa na wengine 75 wamejeruhiwa tangu mwaka huu uanze kutokana na mashambulizi ya anga yanayodaiwa kufanywa na jeshi la anga la Ethiopia. Msemaji wa OHCHR Liz Throssell amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswizi hii leo kuwa ofisi hiyo inatoa wito kwa mamlaka ya Ethiopia na washirika wao kuhakikisha kuna ulinzi wa raia na mali zao kulingana na sheria za kimataifa na kwamba shambulio lolote, ikiwa ni pamoja na mashambulio ya angani, linapaswa kuheshimu kikamilifu kanuni za upambanaji, uwiano na tahadhari katika shambulio hilo. Na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu ukatili wa kingono kwenye mizozo, Pramila Patten, amekaribisha uamuzi wa mahakama ya juu huko Koblenz, Ujerumani, dhidi ya kanali wa zamani wa Syria Anwar R kuhusu uhalifu dhidi ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Patten amesema hukumu hiyo iliyotolewa leo inatoa haki kwa manusura wa Syria ambao wamesubiri kwa muda mrefu kuona watu waliohusika wakichukuliwa hatua katika mahakama ya sheria kwa uhalifu wao dhidi ya ubinadamu. Mwakilishi huyo maalumu pia ameyapongeza mashirika ya kiraia na makundi ya waathirika kwa utetezi wao wa kuhakikisha uhalifu wa unyanyasaji wa kingono unafunguliwa mashtaka huko Koblenz. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, tutaelekea BAKITA nchini Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa mada yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunaelekea mkoani Ruvuma nchini Tanzania kumulika swala la nishati salama iliyofanikishwa na Umoja wa Mataifa.
Kupata huduma za nishati ni msingi wa maendeleo na hitaji la msingi katika kukidhi mahitaji ya binadamu na ukuaji wa uchumi. Ukosefu wa huduma ya msingi ya nishati kwa ajili ya taa, kupika, vitu kama vile taa, kutia joto, usafirishaji na mawasiliano kunasababisha jamii hususan wanawake kutumia muda mwingi kwa ajili ya kujikimu mahitaji yao. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma ni eneo la vijijini kusini mwa Tanzania. Kwa sasa jamii hii iko kwenye mpito wa kuelekea kwenye matumizi ya nishati salama badala ya kutumia umeme wa jenereta kwa ajili ya shughuli za kipato na pia maisha yao. Je, nini kimefanyika? Basi ungana nami katika mada hii kwa kina iliyoandaliwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya mitaji UNCDF ambayo inasimuliwa kwako na Arnold Kayanda.
Nilianza na mashine za kusaga kwa kutumia dizeli.
Tuko wilayani Mbinga mkoani Ruvuma kusini mwa Tanzania,
Madhara yake ulikuwa unatoka unga mweusi sana hivi, hata wateja nilikuwa napata kwa shida kwa kweli.
na huyu ni Heri Ndunguru, mnufaika wa mradi wa nishati inayozalishwa na maji na kampuni ya Andoya Hydroelectric Power AHEPO kwa usaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF. Ni wazi kuwa hewa chafuzi kutoka kwenye nishati itumiayo diesel ina madhara kwa afya ya binadamu na mazingira pia. Ni kwa kutambua hilo, UNCDF imeunga mkono kampuni ya AHEPO na halmashauri ya wilaya ya Mbinga katika kusambaza huduma hiyo. Bwana Ndunguru anaendelea.
Baadaye baada ya kuja huu umeme wa Andoya Hydropower, nikabahatika kubadilisha, nikaweka mota hizi za umeme. Unanisaidia sana. Kwanza nafanya kazi kwa wepesi bila maumivu. Zamani nilikuwa nazungusha kwa endeli na vifua nilikuwa naumia sana. Sasa saizi ni kubonyeza tu. Kwa hiyo kwa kweli kuna faida kubwa sana. Pia imenisaidia walao hata faida napata, na ndo ikapelekea walao nikapata na uwezekano wa kununua mashine ya kuranda. Hivi nina mashine ya kuranda hapa, pia naranda mbao. Nikapata tena na mashine ya kuchomea, hivi tunachomea hapa hapa pikipiki, mageti, grili zinachomea hapa hapa. Kwa hiyo nimefaidika nao sana huu umeme wa Andoya.
Lakini nini msingi wa kuanzishwa kwa umeme wa Andoya? Janet Andoya ni mwasisi mwenza wa kampuni ya AHEPO.
Malengo ya kuanzisha huu mradi, tuliona katika vijiji hivi kuwa hawana umeme. Kwa hiyo tulivyoona hauna umeme na tukaona tunaye maji ya kutosha ambaye kama yakishughulikiwa tunaweza nini kupata umeme.
Ama hakika umeme umebadili jamii hii. Hayawi hayawi yamekuwa. Miezi 9 tu ya utekelezaji wa wazo la nishati salama, shule 6 sasa zina masomo ya nyongeza nyakati za jioni. Hospitali 2 sasa zinaendesha huduma zake kwa saa 24, ikimaanisha wanawake wanaweza kujifungua salama muda wowote ule wa siku. Taasisi 12 kati ya taasisi 70 za umma wilayani Mbinga zimeunganishwa na umeme huu. Biashara ndogo ndogo na kati 63 kati ya 380 zimeunganishwa na umeme, na zaidi ya yote kaya 256 nazo zina umeme. Emmanuel Budeba ni daktari katika zahanati ya Kilimani wilayani Mbinga na ni shuhuda wa mabadiliko haya.
Tuna jokovu la chanjo ambalo tunatumia kutunzia chanjo, inaturahisishia watu wa kijiji tunachokihudumia na vijiji jirani ambavyo havina umeme wanafata huduma huku, kwamba huo mwanga unatusaidia hasa kuwasaidia mama wajawazito wanaojifungua usiku, kwamba tunatumia mwanga tunaweza kuwahudumia kiurahisi, tofauti na kwamba tusingekuwa na mwanga wa umeme.
Hoja ya Daktari Budeba inaungwa mkono na mwanakijiji Elizabeth Ndunguru.
Nilijifungua hapa saa 8 ya usiku. Uliweza kunisaidia umeme wa ndoo ya wa maji. Yaani hapa kwa umeme kwa mama mjamzito kama mimi unaweza hata kufa, kwa sababu umeme hamna, inabidi uongezewe njia, tungemulikia na nini? Umeme unasaidia.
Umoja wa Mataifa unasema wanawake ndio wabebao mzigo wa kufanya kazi ikiwemo zile zisizo na ujira. Uwepo wa umeme utawezesha wanawake kuweka mizania kwenye maisha yao, na ndio maana ya malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs namba 1 la kutokomeza umaskini, namba 5 la usawa wa kijinsia na 7 la nishati salama na nafuu kwa kila mtu. Na kwa kupitia mradi wa nishati ya AHEPO kwa usaidizi wa UNCDF, malengo hayo yanafanikiwa.
Shukran sana Arnold Kayanda na hongera kwa UNCDF kwa programu hii, hali kadhalika Heko Andoya.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali isemayo kuku havunji yai, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kuku havunji yai. Tunafahamu kwamba kuku mara nyingi anachakura chakura sana pase, hasa pale anapotafuta chakula. Pamoja na kuchakura chakura kwake, lakini bado atachukua tahadhari hali ya juu sana katika kulilinda yai lake. Msemo huu una maana ya kwamba pamoja na jitihada au nguvu inayotumika na mtu katika kulitenda jambo lake, basi hamdhuru mtu wa karibu yake. Hii mara nyingi huwa inatumika pale ambapo mzazi anapomwonya mtoto au mzazi anapompatia kitu mtoto, ndugu mwenye nasaba naye. Wakati mwingine ni katika hali ya kumfanya awe na adabu, lakini katika vitendo hivyo bado kitendo hicho hakimfanyi amdhuru nduguye, amdhuru mwanaye, bali hufanya hivyo katika nia njema ya kumrekebisha au kumsaidia.
Ama kwa hakika kuku havunji yai ile. Shukrani sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Nami kufikia hapo naweka nukta wa habari za UN. Hadi wiki ijayo, tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN kutoka Umoja Mataifa. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri.